Chanji bringing us, not Chanji, I beg your pardon, that is Gachuhi bringing us up to speed with the situation in Nakuru County. But then we go to Mombasa, where Tobias Chanji is bringing us up to speed on what is happening in Mombasa. Chanji, good morning to you. How are you? Are you safe? But is it a good morning for Kenyans this morning?
Well, a very good morning, Aseto, from the port city of Mombasa. We at the Digo Road. This is the Mombasa CBD. And on a normal day, this place is usually a beehive of activities with matatus, most of them plying the routes of Bombolulu, Mtwapa, Bamburi, Kisauni, and towards, just behind my camera person, towards the ferry. But as you can see, few activities is taking place here. What we've also gathered is that there's an increase of tuk-tuks, of course, but there are very few public service vehicles, especially the matatus. And as we are coming here, we've also seen most of the vehicles that are plying, the few that are plying now have hiked the fare. For example, going to Mtwapa, which was used to be about 130 shillings, is about 250 shillings. Some have doubled the fees, some have tripled the fare. But just allow me to speak to one of the tuk-tuk drivers just to give us a perspective of what is happening in this Mombasa city. Unaweza toka tu kisha. Kindly start with your name, then give us your reaction concerning this day and the strike.
Thank you. Thank you, thank you, sir. My names are Collins Ochieng Obado, Chairman wa Tuk Tuk Mombasa. Jina nyingine Professor. In fact, today is very shocking. I am in a state of quagmire. As I read the Standard, what the Standard says was really very true. But today is a shock. We are seeing many people. As usually, this road here, Digo Road, has been very full, but today there's no people. The people who used to travel with matatu, they are standstill. They are standing on the road. They are in a state of unhappiness because the activities where they want to go, they're not moving. So I am crying to our beloved president, Dr. William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, mimi naomba kwa kunyenyekea, kwa kutii, naomba hii masuala ya mafuta, rais, uangalie kwa makini. Kwa sababu gani? Watu unaona wanapata shida, rais. Mimi naomba kwa uaminifu, rais, hii masuala ya mafuta watu wanapata shida kwa sababu sasa hii hata kutembea, usafiri umesimama. Ukiona hali ya Mombasa iko, kuna taharuki, watu wako na shida mingi mingi, na yale maneno ambayo rais alisema, kwa sababu rais alisema masuala ya mafuta ataangalia, na kwa saa hii tunaona kuna shida. Mimi naomba William Samoei Ruto, Dokta, hii maneno angalia. Mimi naomba rais kwa kunyenyekea, kwa sababu wewe ndio baba wa taifa, wewe ndio baba wetu wa taifa.
Na biashara imekuwaje tangu asubuhi? Sababu matatu nyingi hazipo, lakini naona tuktuk ziko kwa wingi.
Asante sana. Kwangu mimi kama dereva wa tuktuk, mimi nasema biashara ya tuktuk kidogo iko sawa, lakini wenzetu wa matatu naona wanapata shida, na mimi sasa sitaki namna hiyo. Mimi naomba hii masuala ya watu wa matatu, mafuta iwekwe vizuri, watu wapate kusafiri, watu wapate kujijenga. Kwa hivyo kwa siku ya leo mimi sijafurahia kwa madereva wenzetu kama matatu, kama magari zao haifanyi kazi.
Shukrani sana na kutakia kila laheri. Kidogo nitazungumza na jamaa hapa, ni kama mwanabiashara. Unakuita nani na umetoka wapi na umefikaje mjini?
Mimi naitwa Michael Chalo Mwendwa.
Naam. Unakaa wapi Mombasa?
Likoni.
Likoni. Umefikaje hapo? Umekuja vipi?
By the time nilikuwa ninakuja kazini saa 11, hali haikuwa kama saa hizi. Saa hizi naona barabara zimekuwa safi, magari ya uchukuzi hakuna. Sasa hii hali ikiendelea, mimi ni mfanyi biashara nitaathirika sana, manake watu hawakuji town.
Unajishughulisha na biashara gani?
Mimi nauza sausage na mayai. Watu hawaji town, customer hakuna, maduka zimefungwa. Sasa nitauzia nani? So I'm also affected in a way. Yeah.
Na hujui utarudi vipi baadaye jioni?
Kurudi hapa Likoni ni karibu, naweza tembea, lakini by the time nitafunga kazi nitakuwa nimechoka. Yeah.
Kwa hivyo hali si nzuri. Tungeomba hii hali, tungeomba rais atengeneze hii hali. Nakumbuka sometimes back wakati Uhuru Kenyatta alikuwa rais, kulikuwa na hali aina hii, mafuta yakapanda na Uhuru alikuwa mbali, alikuwa nje. So tunajiuliza, is William Ruto doing the same? Is he doing the same? Is he copying the former president? Sababu ama pengine ni pesa anatafuta za kujaza mahali, na hii nchi hii ameona hii njia ndio ambayo inafaa. I'm also telling you something. Ukiendelea namna hii, mboga hatutapata hapa Mombasa, sababu diesel ndio imepanda sana, na magari ya diesel ndio yanaleta mboga Kongowea. Yakikwama tutakula nini?
Na pia kuna viwanda vingi sana eneo hili.
Viwanda vingi sana vitaathirika, vitasimamisha kazi, kwa hivyo watu watakosa kazi. This is quagmire. So the government should do something.
Sawa, leo mmetumia neno quagmire sana. Nashukuru. Wacha nizungumze na dereva mwingine hapa tuktuk. Na kidogo naomba tu utoke nje alafu tujulishe majina yako. Majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Saidi Zaharani.
Kidogo so.
Ngoja niweke hapa kando.
Naam, alafu unielezee pia umetokea mtaa gani? Majina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Saidi Zaharani, eh? Yeah, so mimi nimetokea pale Bombolulu Kisimani. Ndio.
Hali iko vipi barabarani?
Leo changamoto ni nyingi, abiria hawapatikani. Abiria wanatembea. Abiria ukimwambia fare aongeze anashuka. Imekuwa changamoto sawa, abiria wale wanaopanda ni kidogo sana.
Umeongeza nauli kiwango gani? Na kawaida mnabeba na shilingi ngapi?
Tunabeba kwa shilingi 80, leo pengine tumeongeza 100, lakini sasa abiria bado anasema analia, anataka 70. Ndio.
So umeongeza na shilingi 20.
Tumeongeza na shilingi 20. Ndio.
Lakini kuna wanasema mmevuna sana nyinyi sababu watu wa matatu kidogo ndio kidogo wana uchungu.
Hii ni trip yangu kama ya tatu, na huwa saa hizi huwa ninapiga kama trip kama 6 hivi, kwa sababu barabarani abiria ukimwelezea inakuwa changamoto, kwa sababu yeye analia, anasema nyinyi mmefinyiliwa, pia si hamwezi kutufinyilia kwa sababu bei ya mafuta imeongezeka. Imekuwa changamoto kwa sababu abiria hawapatikani barabarani. Ndio.
Wengi wameamua kupiga mguu.
Wapiga mguu. Nyali Bridge imejaa abiria kibao sana. Ndio.
Asante, kila la heri. There you have it, Seto. Those are sentiments from Mombasa residents just concerning today's strike over the hike of fuel. It's back to you in studio.
Thank you, Chanji, for that. And yes, indeed, we're getting a lot of quagmires coming from Mombasa, but that's like Kenyans expressing themselves on the situation there. But as we talk about the situation